Mjitambulishe tu akufahamu kwa yule asiyekufahamu.
Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Oh, Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni. Naitwa Christopher Mwahangila.
Amen.
Naam, nashukuru sana.
Barikiwe sana. Umejisikia, tuambie umeshiriki kwenye hii Unchained Worship Festival, tuambie umejisikiaje kushiriki na lakini pia unalizungumzaje hili tamasha?
Niseme tu kwanza kupewa nafasi kama hii, mimi naona ni nafasi ya heshima sana, kwa sababu ni watu wengi ambao wanatamani kushiriki kwenye festival kubwa kama hizi ambazo ni za baraka. Yani kuna watu tunamsifu Mungu, lakini tunakutana na watu wengi. Kwa hiyo naweza nasema kwa upande wangu mimi imekuwa ni nzuri sana, imekuwa ni ya baraka sana sana sana. Yani siwezi kuelezea vile ninavyojisikia, lakini najisikia vizuri sana kualikwa kwenye hii festival.
Amen.
Yeah.
So, umelionaje lakini?
Tumeanza vizuri kwa sababu kama ukiangalia watu ni wengi na wameitikia. Sikufikiria kama tutakutana na watu wengi kiasi hiki, na tunaimba, watu wanabarikiwa, inaonekana tunachokiimba watu wanakielewa. Kwa hiyo ninaona liko vizuri, na kwa mwanzo huu, kwa mwendelezo huu litafika mbali sana.
Amen.
Yeah.
Naitwa Moses Lutembeka, ni mchungaji.
Okay.
Ndiyo.
Oh, hongera sana mchungaji.
Nashukuru sana, asante sana.
Tusikie neno lako mchungaji, unazungumziaje kuhusiana na hili jambo la baraka linalofanyika hapa?
Tunamshukuru Mungu kwa kitu kikubwa kinachofanyika hapa. Lengo letu ni kuwahudumia watu kiroho na kimwili, na kuna vitu ambavyo watu wa Kikristo au niseme Wakristo wamevikosa, vitu vizuri kama hivi. Kwa hiyo tumeamua kuifanya na kuvianzisha, kutoa burudiko la mwili na la rohoni ili kuwahudumia Wakristo kwa ujumla na Watanzania wote.
Okay.
Ndio, ndio.
Hongereni sana.
Asante, tunashukuru sana.
Asante sana.
Ndio.
Unaona mwitikio upoje kwa wewe unavyoona?
Tumekuwa na tukio hili mwaka jana, tumekuwa na watu wengi na watu wengi wamelitikia kwa mwitikio mkubwa, na mwaka huu tumeanza hivi ni mapema sana kwa sababu tunamaliza saa 6 usiku na mwitikio ni mkubwa. Kufika sasa hivi watu ni wengi. Kwa hiyo tunaamini itakapofika kuanzia saa 1 mpaka saa 6 tutakuwa na watu wengi sana.
Amen.
Amen.
Kuna mtu pengine anakutazama kwa mara ya kwanza, pengine hajawahi kusikia hiki kitu, unamwambiaje?
Mimi niseme tu ajiunganishe na huduma hii ya Unchained. Tutakuwa na huduma hizi za kusifu na kuabudu au ibada hizi za kusifu na kuabudu kila mwaka tarehe 7 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo itakapofika tarehe 7 ya mwezi wa 7 asiache kukumbuka kwamba kuna kitu kikubwa kinachoitwa Unchained Festival.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki. Asante sana.